Lakini pia ndugu waandishi wa habari, kama ambavyo mnafahamu, ya serikali ya awamu ya 8 ya inapambana kwa nguvu zote na vitendo vya makosa ya udhalilishaji. Kwa hiyo katika harakati hizo, na sisi jeshi la polisi kama wadau wakubwa au wenye jukumu la kuhakikisha kwamba vitendo vya udhalilishaji vinashughulikiwa na kukomeshwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo katika harakati hizo ya jeshi la polisi mkoa Mjini Magharibi, siku ya tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka jana, tulimfikisha mahakamani mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Ngwali Hamisi Mwadini mwenye umri wa miaka 20 ambaye ni Mtumbatu na ni mkazi wa Mbuzini. Tulimfikisha katika mahakama ya mkoa wa Zanzibar iliyopo Vuga kwa makosa matatu ya udhalilishaji. Kosa la kwanza likiwa ni la kumtorosha mtoto ambaye yupo chini ya uangalizi wa wazazi au walezi, lakini kosa la pili ilikuwa ni kubaka na kosa la tatu ilikuwa ni kumwingilia kinyume cha maumbile. Kwa hiyo shauri hili baada ya kusikilizwa katika mahakama hiyo ya siku ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu, mahakama imeweza kutoa hukumu na kumtia hatiani mshtakiwa huyo kwa makosa yote matatu. Na katika hatia hiyo aliyopatikana mtuhumiwa, mahakama imeweza kumpa adhabu ya kifungo jela cha miaka 40. Kwa maana ya kwamba kosa la kwanza amepatikana na hatia na kufungwa kifungo cha miaka 10, kosa la pili la kubaka miaka 30 jela, lakini pia kosa la tatu la kuingilia kinyume cha maumbile miaka 30 jela. Kwa ujumla ukiangalia hapo ni miaka 70, lakini mahakama imesema atatumikia miaka 40. Miaka ile 10 ya kosa la kutorosha, lakini na miaka ya kosa lile la pili na la tatu, ile miaka 30 itatumika kwa pamoja. Kwa hiyo adhabu itakwenda kwa pamoja. Kwa maana hiyo adhabu atakayotumikia mshtakiwa huyu ni kifungo jela cha miaka 40. Mimi nishukuru mahakama kwa namna ambavyo kesi hii imeweza kusikilizwa na kuweza kumalizika kwa muda mfupi na haki kuweza kutendeka. Lakini pia niwashukuru wananchi ambao walikuwa ni mashahidi kwa kesi hii, ambao walitupa ushirikiano kwa kuweza kufika mahakamani na kuweza kutimiza wajibu wao wa kutoa ushahidi na hatimaye mahakama na yenyewe kutekeleza wajibu wake. Ya makosa hayo au mshtakiwa huyu, haya makosa matatu aliyatenda katika tarehe kama ifuatavyo. Kwamba kosa la kutorosha mshtakiwa huyu alilitenda tarehe 15 mwezi wa 8 mwaka jana majira ya saa 9:30 za jioni huko katika skuli ya Dr. Salmini Amour, ambapo huyu mtuhumiwa aliweza kumtorosha ya mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 15 ambaye ni mwanafunzi wa skuli ya Dr. Salmini Amour ya iliyopo katika mkoa wa Mjini Magharibi na kwenda kumfanyia hivyo vitendo vya udhalilishaji. Lakini pia kosa la kubaka alilitenda tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka jana majira ya saa 6 za usiku, alimfanyia kitendo hicho cha kumbaka huyo binti huko nyumbani kwake kwa huyu mshtakiwa. Lakini kosa la tatu ili la kinyume cha maumbile alilitenda siku hiyo ya tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka jana majira ya saa 6:10 za usiku. Kwa haya matukio yote aliyatenda siku hizo na kwa nyakati hizo. Na kama ambavyo nimeeleza kwamba hayo makosa yote matatu alipatikana na hatia na kupewa adhabu hiyo kama ambavyo nimeitaja. Lakini pia ndugu waandishi wa habari, katika mwendelezo wa kukabiliana au wa kupambana na matukio haya ya vitendo vya udhalilishaji, Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi limemkamata na kumshikilia mtuhumiwa mmoja ambaye amefahamika kwa jina la Hamis Nasoro Saidi mwenye miaka 25. Huyu ni fundi washi na mkazi wa Karara kwa tuhuma za makosa ya udhalilishaji pamoja na kuvunja nyumba za watu na kuiba. Huyu mtuhumiwa tunaweza tukasema ni mtuhumiwa sugu kwenye matukio haya kwa sababu takriban kwa sasa hivi anashikiliwa kwa makosa kama matano ya kubaka pamoja na mengineyo ya udhalilishaji.
Kwamba mnamo tarehe 25 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 2 za usiku huko maeneo ya Kwarara ya Jeshi la Polisi mkoa Mjini Magharibi lilifanikiwa kumkamata huyo mtuhumiwa niliyemtaja kwa jina hilo, ambaye anatuhumiwa kwa makosa takribani 5 ya udhalilishaji ambayo ameyatenda katika maeneo tofauti tofauti na katika siku tofauti tofauti. Mbinu ambayo amekuwa akiitumia huyo mtuhumiwa katika kutenda makosa hayo, amekuwa kabisa akijua kwenye nyumba fulani kuna mwanamke anaishi hapo na labda huyo mwanamke hana mume au anaishi peke yake. Kwa hiyo anachokifanya huyu mtuhumiwa ni kwenda kuvunja nyumba hiyo na kuingia ndani ya nyumba hiyo na kumtishia ya mwanamke anayemkuta katika nyumba hiyo kwa panga na hatimaye kutimiza haja yake ya kumbaka na kufanya na vitendo vingine vya kihalifu. Kwa hiyo Jeshi la Polisi baada ya kupata taarifa za matukio hayo yote, tuliendesha msako mkali na kufanikiwa kumkamata tarehe hiyo 25 Januari mwaka huu, na kwa sasa bado tunaendelea na mahojiano ya kina na kukamilisha taratibu za upelelezi ili tuweze kumfikisha mahakamani. Kwa hiyo nitumie nafasi hii ya waomba wananchi ambao inawezekana wapo walifanyiwa matukio katika mazingira hayo na hawakuwa wametoa taarifa, basi mimi nipende kufahamisha kwamba mtuhumiwa aliyefanya matukio katika mazingira hayo tumeshamkamata. Ni vizuri wakafika katika vituo vya polisi ili tuweze kuchukua hatua za kisheria dhidi ya mtuhumiwa huyo kwa wale ambao walifanyiwa matukio hayo.